Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na mwanamke wake Zuchu. Aise, inavyoonekana ni kwamba Diamond na Zuchu challenge ya wimbo wa Jux Ololufe Mi walitoa video nyingi sana. Lakini wanakuwa na posti kipande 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 na nini. Sasa hapa kuna hii video nyingine ambayo imeweza kupostiwa. Walikuwa wakishuti huo huo wimbo wa Ololufe Mi ambao Diamond Platnumz ikashirikishwa na Jux. I love you today, tomorrow, kila siku, uwe mwananchi we uwe kolo, anasema mimi nitakupenda tu. I will love you. Ololufe Mi, siku zote upo akilini mwangu. Sasa hapa baada ya kuwa ameposti video, komenti za watu ni nyingi, ambapo yeye akaja akasema kwamba kusikia neno kolo moyo wangu kwatu. Huyu akaja akasema kwamba kolo ni nini? Huyu akaja akasema kolo ni mashabiki wa Simba. Kwa sababu kwamba mimi bila hii challenge ya hawa wawili, yani sielewi kitu. Kwa sababu kwamba hawa waliua sana mamae. Kwa sababu kwamba DZ for life, yani Diamond na Zuchu for life. Kwa sababu kwamba kama unaikubali ngoma tujuane hapa, Zuchu na Simba. Huyu akaja akasema kwamba naikubali kusikia kolo. Huyu akaja akasema nasikia kama kolo hapo. Huyu akaja akasema haujui. Huyu akasema kwamba Jux anajua sana huyu jamaa, ngoma kali sana hii. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema fundi sana huyu jamaa Ololufe Mi. Huyu akaja akasema mapenzi bwana ila Zuhura. Huyu akaja akasema kameramani. Kwa sababu kwamba wewe ndo hii we mwananchi we kolo imekaaje wazee? Huyu akaja kwamba una sifa sana Simba. Huyu akasema kwamba naipenda sana ikapo. Kwa sababu kwamba the big challenge, akaweka emoji za moto. Kwa sababu kwamba da tajiri bwana. Kwa sababu kwamba director Ken. Huyu akaja akasema pia kwamba haya maisha bwana. Huyu akaja akasema kwamba DZ. Huyu akaja akasema kwamba kaipania kama yeye ndo mwenye nyimbo ila Simba. Of course mwamba bwana, yani anafanya kitu bila kuwa na roho mbaya, bila kuwa na roho ya kwa nini, katulia safi, anafanya kazi. Kwa sababu kwamba sasa hicho kichwa cha brichi kimefata nini hapo? Anasema kutuharibia tu video yetu. Yakaja sasa pia kwamba hadi raha mwe. Kwa sababu kwamba wananchi na kolo kaingiaje hapo? Wananchi na kolo kaingiaje hapo? Anasema minyimbo ya kibongo bwana, majungu tu. Huyu akaja akasema pia kwamba uwe mwananchi au kolo. Kwa sababu kwamba da kumbe zinaendelea. Kwa sababu kwamba huyu Aziz Ki anapita pita tu, anatuziba tuone vizuri. Huyu akaja akasema kwamba DZ for life, penda sana nyie watu. Huyu akaja akasema Simba na Simba, mimi sioni mnachoimba wasanii sasa hivi ni makelele tu. Kuna ngoma ya TID Mnyama na Mangwea inaitwa Kiuno, hebu isikilize, yani kama mpya wakati ni ya, na ni ya mapenzi. Anamsifia mrembo lakini kwa maneno fulani hivi nyie mnatukana tu. So hapa anasema kuna ngoma inaitwa Kiuno, TID kamshirikisha Mangwea, ni ya zamani lakini utadhania ni ya sasa hivi. Kwa sababu kwamba fine woman Zuchu, kwa sababu kwamba eti anajikuta na tabasamu tu jamani. Kwa sababu kwamba kweli Mungu anakupa kufanana naye. Kwa sababu kwamba brichi kama Pacome. Kwa sababu kwamba yani Zuchu utafanya watu waanze kufunga dera kiunoni. Kwa sababu kwamba hodi humu, mimi ni mgeni, nipeni maelekezo yote kuhusu huu mtandao. Yakasema pia kwamba aliyetaka ile video ya Alicia aje nimpe. Huyu akaja akasema kinachoniumiza ni kiuno cha Mondi kilaini kuliko cha shemeji yetu. Anasema sisi wa Manyema tunaona sio haki.
Sasa kwamba nyie wifi yetu tunaye na tunatamba naye, ngoja nitafute mtu wa kujoin naye challenge. Kasa kwamba naomba ya Rabi anayesoma hii comment amfungulie milango yake, umfungulie milango yake ya riziki. Huyu akaja akasema kwamba mwanaume mwenye kukupenda, kwamba mwanaume mwenye kukupenda tena Mswahili wa Kiislamu, kwamba tena Mswahili wa Kiislamu hawezi kwenda hata maximum miaka 2 hajakuoa, hata kama miaka 2 anakuwa amechelewa. Yakaja pia kwamba wewe uendelee kupendwa na hao hao wavaa gunia. Leave Zuchu and Simba alone. Miaka 3 sasa kwamba miaka 3 sasa hamchoki tu nyie timu matunguli. Kwa sababu kwamba wewe gunia alafu napendwa kihalali, wewe gunia alafu napendwa kihalali. Anasema kwamba hata nikifa mbele ya Mungu na kufa niko halali ya mtu. Upo nyonyo. Wengine pesa sio ndo zinatuletea furaha, ila ni vitendo vyetu. Huyu akaja akasema kwamba labda unataka nikurudie kwa sauti. Anasema kwamba Zuchu haolewi la. Anasema kwamba age yake imeenda na hajapata mtu sahihi. Yakaja akasema timu tena hii peji umekuja leo wewe. Watu wana milioni 10 wameangalia video zao. So kajambe huko. Hapa naona wameanza kubishana. Kwa sababu kwamba ila tajiri sio kwa mauno hayo aisee. Nawapenda sana na Simba pamoja na Queen Zuchu. Kwa sababu kwamba JPs and DZs, JPs and DZs. Anasema kwamba forever. Sasa kwamba hivi mna uhakika kabisa Mondi sio profesa wa muziki Afrika? Anasema respect him. Kwa sababu kwamba your guy makes me smile. Kwa sababu kwamba anywhere Zuchu appears blooms. Huyu akaja akasemaje? Hadi kwamba hadi haitoshi kuangalia. Kwa sababu kwamba the best challenge Diamond Zuchu. Wakasema kwamba it's all about love. Wakasema kwamba Simba na Zuchu wote wana akili moja. Kwa sababu kwamba DZ for life. Mnaona lakini vitu vinavyo flow sio kuforce mavitu. So ndio hivyo, hao ni marafiki, mashabiki, ndugu jamaa na watu wa karibu wa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wanaokubali kweli kweli. Penzi wanasema kwamba hawaforce vitu, vitu vina flow kama ambavyo vilivyo. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.